Karibu sana ndugu msikilizaji wa Voice of Hope Channel. Leo ni siku nyingine tena nikiwa nimekuandalia somo linaloelezea juu ya wajenzi huru pamoja na mustakabali au mpango wao juu ya ulimwengu. Tunapozungumzia wajenzi huru ni akina nani? Hawa tunasema ni mawakala wakubwa wa adui wa kweli wa binadamu, na wanafanya kazi kwa lengo la kuteka watu wengi kadri iwezekanavyo. Wanafanya kazi kwa siri kubwa, ambapo nje wanaonekana kuwa na nia njema, lakini ndani wakiwa na lengo la kuangamiza watu. Kitabu cha Mithali pia kinasema ipo njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kitabu cha Mithali 14:12. Tukiangalia hapa kuna dokta mmoja anaitwa Nick Becky. Anasema waziri wa ulinzi wa Marekani, The Pentagon, alianzisha mradi wake wenye thamani ya dola milioni 30 na kuupa jina la HAARP, ikiwa na maana ya High Frequency Active Aurora Research Program, kwa lengo la kutengeneza megawatts 1.4 za umeme na kuziweka kwenye anga la juu linalojulikana kisayansi kama ionosphere. Ukiwa kwenye anga la juu, umeme huo unaweza kuwashwa na kusababisha joto kali kwenye anga hilo, na joto hilo hushusha ama hushuka ardhini likiwa kwenye mfumo wa mawimbi makubwa yanayoweza kuleta athari kwenye bahari na ardhi. Rejea pia kitabu cha Dr. Beijing Angels Don't Play This HAARP ukurasa wa 8. Matumizi ya High Frequency Active Aurora Research Program ni kusababisha matetemeko ya ardhi popote wanapohitaji, lakini hiyo ni moja. Cha pili, kusababisha vimbunga na mafuriko na kusababisha pia mabadiliko ya hali ya hewa. Hata siku za hivi karibuni tumesikia huko Mexico pia joto limekuwa kali mpaka linaunguza na viungo vya ndani vya miili ya raia wa nchi hiyo. Lakini pia wajenzi huru waliweka ajenda 36 zitakazotumika kulazimisha serikali zote duniani kukubali mfumo mpya wa ulimwengu, yani New World Order. Ajenda tano kati ya hizo zinahusu kutengeneza majanga matano. Janga la kwanza ni global warming, cooling, climate change au kusababisha joto, baridi pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa duniani. Jambo la pili pia ni global virus pandemic au kusababisha mlipuko wa magonjwa duniani. Jambo la tatu ni global terrorism au ugaidi duniani. Na kweli ukijaribu kuangalia kwamba swala la ugaidi limeweza pia kushamiri katika maeneo tofauti tofauti. Jambo la nne pia ama janga la nne ni global economic disaster au kuyumba kwa uchumi wa dunia, na hii pia ni miongoni mwa sababu ambayo inashika hatamu katika ulimwengu pia. Jambo la tano ni global wars ama vita kuu za dunia. Nadhani tunazo vita mbili ambazo zimeshatangulia na bado kuna vita ya tatu ambayo inaandaliwa na yenyewe itatokea hivi karibuni. Tunapozungumzia mradi wa HAARP ulikusudiwa kufanikisha ajenda ya global warming, cooling climate change, ambapo ndani yake hutokea vimbunga, matetemeko na mvua kubwa zinazosababisha mafuriko kama tunavyoshuhudia sehemu nyingi duniani. Itakumbukwa kwamba aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alijitoa kwenye mkataba wa Paris unaohusu kulinda mazingira na kwamba kimbunga Harvey na Irma vilitumiwa kama adhabu kwa Rais Trump kwa kujitoa kwenye mkataba huo. Na kwa nini Irma? Majina ya vimbunga hutolewa na shirika la hali ya hewa duniani linalotambulika kama World Meteorological Organization WMO. Yapo majina sita iliyoandaliwa kwa ajili ya vimbunga na kila baada ya miaka 6 majina yao hujirudia tena katika mzunguko mpya wa mwaka unaofuata baada ya kimbunga cha sita. Hapo tunakutana na matumizi ya namba sita kwa ajili ya uficho wa namba 666 kama utambulisho wa nani anahusika katika kusababisha vimbunga pamoja na majanga mbalimbali. Hata hivyo, ikiwa kitatokea kimbunga hicho na kikapewa jina jipya, basi huchukua nafasi ya jina la kimbunga ambacho kingefuata. Majina sita ya vimbunga yamepangwa kwa kufuata alfabeti, na ndiyo maana baada ya kimbunga Harvey kilifuata kimbunga Irma. Alfabeti H pamoja na I. Jina Irma ni jina la mungu mke wa vita yaani wanamuita Goddess of War, aliyeabudiwa zamani na wapagani wa Babeli. Ilma inamaanisha universal, yaani ya kidunia, ambapo jina Irma linatokana na jina Ilimini la mungu mke wa Kijerumani aliyekuwa ni mungu wa vita. Hivyo ukiunganisha maneno mawili tunapata Universal War. Sio kwa bahati mbaya kwamba kimbunga Irma kilizidi kasi yake siku tatu za tarehe 11 mpaka 13 hadi mwezi wa 9, bali ni kwa sababu kilikuwa kinapeleka ujumbe duniani kuhusu ujio wa vita kuu ya tatu ya dunia. Ishara na dalili ya vita kuu ni pamoja na mgogoro wa nyuklia kati ya Israel pamoja na Palestina kama ilivyotabiriwa katika Obadia 34. Utaendelea kuwa mkubwa. Pili, Korea ya Kaskazini. Katika hatua hii wajenzi huru watalazimika kuingiza majeshi kwenye vita hii. Wakati Israeli inapoonekana kupata ushindi, ndipo adui zake wataomba msaada kwa Rais Putin wa Urusi ili kuishambulia Israeli kama ilivyotabiriwa na Nabii Ezekieli katika sura ya 8 hadi ya 39. Ikumbukwe kuwa Mei 1, 1776 Dr. Adam Weishaupt alianzisha kile kinachojulikana kwa jina la Black Magic Secret Society, yani Master of the Illuminati. Mpango wake ulihusu kuanzishwa kwa mfumo wa kidikteta katika uchumi na dini na kuupatia jina linaloitwa New World Order, ukilenga kusababisha majanga makubwa, vita kubwa, mauaji pamoja na machafuko ya kisiasa na kidini. Ingawa waanzilishi wa taifa la Marekani ikiwa ni pamoja na George Washington walikubali kuingia katika mpango huo, lakini wao walitaka ufanyike kwa amani. Weishaupt aliwajibu, "You are crazy if you think this global system can occur peaceful," akimaanisha kwamba hawako makini, mnafikiri kwamba mpango huu unapatikana kwa amani? Na katika kuhakikisha kwamba hawatanii na kwamba wamedhamiria kusababisha machafuko kama njia ya kufikia malengo yao, wajenzi huru walianzisha kile kinachojulikana kama French Revolution, mapinduzi ya Ufaransa yaliyofanyika mwaka 1789. Baada ya kukubaliwa wazo la Weishaupt la kutumia vita pamoja na machafuko ili kufikia malengo yao, wajenzi huru waliufanya mji wa Washington DC kuwa nguzo ya majeshi na silaha za kivita. Ukisoma katika gazeti la Times Magazine la Oktoba 16 mwaka 2015 liliandika habari yenye kichwa kinachosema Graphics show where USA troops are stationed around the world, kwa lengo la kuonyesha askari wa Marekani walivyosambaa dunia yote kwa kuweka bezi zao. Sehemu ya taarifa hiyo ilisema US military personnel are stationed in over 100 countries across the world. Here are some of the most important countries in which American boots are at the ground. Kumaanisha jeshi la Marekani limeweka askari wake kwenye zaidi ya mataifa 100 duniani kote. Hapa ni baadhi ya mataifa muhimu ambapo viatu vya Marekani vipo ardhini. Kisha wakataja kama ifuatavyo: Japani kuna maaskari wasiopungua 27,558. Ujerumani pia kuna maaskari wasiopungua 67,704, lakini pia kuna Guam kuna maaskari wasiopungua 5647. Kwa sasa wajenzi huru wanatengeneza pande kuu mbili zitakazohusika kwenye vita kuu ya tatu ya dunia. Pande hizi hazitofautiani na pande zilizokuwepo wakati wa vita kuu ya pili ya dunia. Wakati huo kulikuwepo na pande mbili zilizopewa majina mawili. Upande mmoja ulipewa jina la Axis Powers, ikijumuisha mataifa yote yaliyokuwa yanajihusisha na socialism, lakini upande wa pili pia likapewa jina Allied Power. Haya yalikuwa ni mataifa matatu yenye nguvu: Marekani, Uingereza pamoja na Urusi. Kwa hiyo viongozi wa kundi la Axis Power walikuwa waumini wa dhehebu la wajenzi huru linalofuata imani ya Black Magic Witchcraft, na viongozi wa kundi hili la Allied Power walikuwa waumini wa wajenzi huru wa dhehebu linaloitwa White Magic Craft. Wote watatu, Rais Franklin Roosevelt aliyekuwa na degree 32, Waziri wa Uingereza Churchill aliyekuwa muumini wa Rosicrucians, pamoja na dikteta wa Urusi Joseph Stalin aliyekuwa muumini wa Baphomet. Walikuwa ni wajenzi huru wanaofuata imani ya White Magic Witchcraft. Tuelewe kwamba vita kuu ya pili ya dunia ilipiganishwa na madhehebu mawili ya dini ya wajenzi huru, dhehebu moja la imani ya Black Magic na dhehebu la pili ni la White Magic. Hata hivyo, viongozi wa madhehebu yote mawili wanajua kile wanachokilenga, na ukweli ni kwamba hakuna upinzani wa kweli ndani ya mbali. Hayo ni maigizo yaliyopangwa kwa lengo la kuwanasa watu wasiotaka kufahamu ukweli. Wakati wanasayansi mashuhuri sana duniani wakikesha usiku na mchana kusaka ukweli kuhusu madai ya kuwepo kwa viumbe wa ajabu kutoka sayari nyingine, wanaivamia dunia tunayoishi, wajulikanao kama aliens, wageni. Wengi hawajui kuwa wajenzi huru ndio wanaoratibu mipango hii. Haya yaliwahi kuelezwa na gwiji wa kundi la wajenzi huru Profesa George Allen akiwa katika mahojiano na kituo kimoja cha redio nchini Ufaransa, akieleza kuwa swala la wakati tu, ukweli utajulikana kuwa lengo la mpango huo limeshakamilika. Alisema kuwa ni kweli dunia ipo katika utisho mkubwa kuhusu viumbe hawa wa angani ambao picha zao zimevuma kwa miaka kadhaa sasa na hata wanasayansi kuelezea kwa kina kuhusu viumbe hao. Marubani wa ndege za kivita wametoa ushahidi na kukutana na viumbe hao angani, lakini walichokiona ni kile kilichokusudiwa kione kwa sababu ambazo wala hawawezi kuzisikika, alisema Profesa George Allen. Alisema kuwa katika furushi la mpango unaoitwa Blue Beam Project zilitengenezwa mbinu nyingi za kisayansi zilizolenga kumtia hofu mwanadamu ili hatimaye akubali kujiunga katika mpango mpya wa dunia unaojulikana kama New World Order, ambao lengo lake kuu ni kumlainisha mwanadamu atoke katika kiburi cha kujisikia na aingie katika umoja mpya ambao unatarajiwa kutokea. Kwa hiyo, kwa sababu kipo kipindi kinakuja, wajenzi huru watamshusha Kristo wao atakayeshuka akitokea mawinguni na kufanya wanadamu wanaanza kumwabudu wakidhani ndiye Yesu halisi aliyeahidiwa kurudi duniani. Kwa sababu inaonekana atapelekwa kwa shangwe, atapokelewa kwa shangwe na watu. Kwani kwa upande wa manabii wa uongo ambao wana upako wa Mungu wa duniani wamepokelewa na waumini vizuri. Kulingana na asili hiyo, swala la viumbe wa angani ni kweli wapo, lakini si kutoka katika sayari nyingine, bali wameundwa katika kumtisha mwanadamu na wamekuwa wakitumika katika filamu nyingi zinazotengenezwa Marekani pamoja na Ulaya kwa ufadhili wa wajenzi huru, ili kuwafanya watu wahofie kubaki katika migawanyiko na wakubali kuingia katika mpango mpya wa ulimwengu unaowaunganisha watu wote kwa pamoja. Kulingana na gazeti la New York Times, Rais Joe Biden alifanikiwa kukwepa majaribio ya hivi karibuni ya kumfanya afikirie juu ya matukio yasiyotambulika ya angani. Mwandishi wa habari alimuuliza Biden katika mkutano wa waandishi wa habari uliofanyika Mei 21 mwaka 2021 kuhusu ufahamu wake juu ya viumbe hao, lakini aliondoka jukwani bila kutoa jibu lolote. Hata hivyo, rais wa zamani wa Marekani Barack Obama yeye aliingia katika mtego na kusema wazi kuwa kuna picha na rekodi za vitu angani, na anasema hawajui ni nini hasa kuhusu ukweli wa viumbe hao. Tangu aondoke ofisini, Obama amekuwa wazi zaidi juu ya nia yake katika madai hayo. Siku chache kabla ya swali kwa Biden, rais huyo wa zamani alionekana kwenye kipindi cha marehemu James Corden, ambapo mkurugenzi wa muziki wa kipindi hicho Reggie Watts alimuuliza juu ya swala la wageni kutoka sayari nyingine wanaoonekana kwenye picha, naye alisema, kuna mambo kadhaa siwezi kukuambia hewani. Angalia, ukweli ni kwamba nilipofika ofisini niliuliza, je, kuna maabara mahali pengine tunatunza vielelezo vya wageni na chombo cha angani? Walifanya utafiti kidogo na jibu lilikuwa hapana, alisema Obama. Aliongeza kwamba lakini ukweli ni nini? Na kwa kweli kuna picha na rekodi za vitu angani ambazo hatujui ni nini hasa. Hatuwezi kueleza jinsi walivyohamia njia yao. Hawakuwa na muundo unaoweza kuelezwa kwa urahisi. Nadhani bado watu huchukulia kwa umakini kujaribu kuchunguza na kujua ni nini hicho, lakini sina cha kukuarifu leo. Kwa upande wake Donald Trump hakuwahi kuchukulia UFO kwa umakini wakati akiwa ofisini. Katika visa vichache alipotoa maoni yake juu ya swala hili, kwa kawaida alijitenga akiahidi kuangalia vizuri na kwa nguvu Swala hilo na kumwambia George Stephanopoulos kwamba ikiwa kuna ushahidi wowote wa wageni hao, yeye atakuwa wa kwanza kujua. Moja ya mpango wa wajenzi huru ni pamoja na kuleta vita kwa nia ya kuharakisha serikali moja mpya. Ndiyo maana mbio za kuelekea vita kuu inazidi kupamba moto baada ya taifa la Uajemi Irani kushambuliwa na wanaoaminika kuwa ni magaidi wa kundi la ICC na kusababisha vifo vya watu 7 na kuacha makundi ya watu wakiwa ni majeruhi. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya maneno ambayo pia na vitu ambavyo vinazidi kujitokeza katika ulimwengu. Kwa hiyo nikuombe tuendelee kuwa pamoja nami.